Swali la kwanza umeuliza ni lini urejeshwaji wa vinyonga ambavyo vilichukuliwa mwaka jana. Kama ambavyo mnakumbuka kwamba katika kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hazitoki ndani ya nchi na kupelekwa nje ya nchi, serikali ilichukua jukumu la kusitisha usafirishwaji wa wanyama hai kwenda nje ya nchi. Sambamba na kusitishwa huko, bado biashara hii ilianza kufanyika kinyemela, na mtakumbuka ambavyo vinyonga hivi viliweza kukamatwa na serikali ilitangaza kwamba tumekamata vinyonga hivi. Kwa sasa, kwa kuwa vilikamatwa nje ya nchi, kuna taratibu za kidiplomasia ambazo zinafanyika, na taratibu hizi zimeendelea kushughulikiwa na Tanzania tukishirikiana na mataifa mengine ili kuhakikisha kwamba kwanza hatua kali zinachukuliwa kwa hao waliohusika, na waliohusika ni pamoja na wenzetu wa Tanzania walishiriki kwenye tukio hili. Pamoja na kuwa siwezi kulitoa wazi kwamba tumefikia hatua gani, lakini kifupi ni kwamba serikali bado inaendelea kulifuatilia kwa karibu zaidi na matokeo Watanzania watajulishwa. Lingine umeuliza kwamba serikali ilitangaza mchakato kuanza kwa cable car. Kama ambavyo umesikia kwenye hotuba yangu, nimesema kwamba mkakati wa serikali ni kuanzisha mazao mengi mapya ya utalii, na moja ya mazao hayo ni pamoja na zao hili la kuanzisha cable car. Na cable hii itatumika katika maeneo ya Mlima Kilimanjaro kuhakikisha kwamba watalii ambao hawawezi kutembea kwa siku 7 kuupanda ule mlima, basi wana uwezo wa kutumia cable car kuhakikisha kwamba wanafaidika na rasilimali hii. Mchakato huu sasa uko kwenye hatua za mwisho. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaweka sawa, kwa sababu unapoanzia hiki kitu lazima kisheria kikubalike, kuwepo na sera inayoungana, kuwepo na kanuni pia ambazo zinaruhusu utaratibu huu uanzishwe. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa mwisho na muda si mrefu wa Tanzania watasikia mambo ya cable car yanaanzishwa. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi naitwa Mbaya Moses.
Matatu ambayo umeyaelekeza kwa serikali. Swali la kwanza umesema ni nini serikali ina mkakati kupambana, hasa ukizingatia kwamba swala la Uviko 19 limeweza kuchangia kushuka kwa sekta ya utalii. Ni nini sasa serikali ina mpango gani kupunguza hizi kodi? Eneo hili kwanza ningependa nikutoe wasiwasi kwamba Watanzania wengi wanafikiri kwamba sekta ya utalii ina kodi nyingi sana, na hili ningependa nilifafanue. Kinachoingizwa kwenye maeneo ya vivutio, mgeni wa nje analipia dola 50 mpaka 60 anaenda kuona kivutio. Huyo ni mgeni wa nje, na hii ni Tanzania. Nikikupa tu mfano wa nchi jirani ya Rwanda, kabla ya Uviko 19 kwenda kumuona mnyama mmoja anaitwa gorila walikuwa wanalipa dola 1500. Utaona Tanzania jinsi ambavyo iko cheap kwenye kutoza kiingilio kwenye sekta ya utalii. Kuna kodi zingine, kwa mfano mimi ni mwekezaji wa hoteli. Hoteli lazima ulipe VAT ambayo ni sawa na mmiliki wa hoteli nyingine aliyeko Dodoma, aliyeko Pwani, aliyeko Tunduma au wapi. Unaposema huyu aliyeko hifadhini asilipe kodi, unamtoaje kwenye kundi la hoteli zilizoko huku kwingine? Kwa hiyo sentensi ya kwamba kwenye utalii kuna kodi nyingi, mimi nasema sio kweli, inategemea na biashara unayoifanya. Lakini sisi kwenye upande wa utalii kwamba ili mtalii akamuone let's say rhino ananilipa, na kwa Mtanzania analipa 10,000. Mtanzania wa kawaida. Mgeni anayetoka nje ya nchi analipa kuanzia dola 50 mpaka 60, inategemea na hifadhi ni ipi.
Kwa mfano hifadhi ya Serengeti ndio wanalipa 60 mpaka 70. Nadhani juzi tumeongeza dola 10. Lakini hii dola 10 tu imepigiwa kelele. Lakini kwenda kumuona gorila Rwanda alikuwa dola 1500 na amepunguza asilimia 75 baada ya uviko 19. Na sasa hivi ukimuona gorila unalipa dola 325. Asilimia 25 ya dola 1500 unapata 325. Bado Tanzania tuko cheap, lakini Tanzania tunauza vivutio ambavyo viko tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo hili la dhana kwamba kodi ni nyingi, Watanzania tusidanganye. Na ninawahamasisha Watanzania twendeni tukawekeze, tuone ladha ya sekta ya utalii. Eneo lingine ni kuhusu sera ya mwaka 1999. Ni kweli sera kwa sasa hivi imepitwa na wakati, pamoja na kuwa sera hii ndio hii tunayoendelea nayo, lakini kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuiboresha na tulishaanza na iko kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo muda si mrefu tutasikia sera ya utalii ya mwaka 1999 imeweza kurekebishwa. Swala hili lingine la mwisho umesema kwenye sekta ya utalii ni kwa asilimia ngapi inachangia ajira kwa Watanzania. Kwenye maelezo yangu ya kwanza nilisema kwamba ajira za sekta ya utalii mwaka 1900 kabla ya uhuru tulikuwa tuna ongezeko la mawakala, tulikuwa na 643, lakini sasa tumeongeza mawakala 1687, na nikasema kwamba kumekuwa na ongezeko la asilimia 162.4. Lakini hizi ni zile ambazo tumezitambua kwa kuangalia. Lakini ndani yake mimi ninapokuwa wakala ninaweza kuwa na watumishi zaidi ya 10 au 20 ambao wanafaidika na biashara hii ya utalii. Kwa hiyo ninapokuwa wakala tayari nina create au ninaanzisha ajira mbalimbali za wananchi wanaonizunguka, ikiwemo wanaotoa huduma ya utalii, huduma ya ukarimu, wanaotembeza watalii. Hapo utakutana na mpishi, lakini pia kuna mtu ambaye anauza mazao atauza, lakini hapo hapo kuna mwenye soda na maji atauza, mwenye usafiri atauza, mwenye mafuta atauza. Kwa hiyo kuna ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kupitia utalii nitauza mafuta, kupitia utalii usafirishaji umo, kupitia utalii mazao yatauzwa, kupitia utalii watu watalala. Kwa hiyo kuna ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo ni eneo pana ambalo ukilitathmini unagundua kwamba sekta ya utalii ni sekta mtambuka na inayolenga kukuza pato la taifa. Nataka nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, kwenye sekta ya utalii ukiwa huna maji au huna umeme, tayari sekta inaathirika. Kwa hiyo ni cross cutting, ni sekta ambayo inaingia kokote kule. Asante sana kwa maswali yako mazuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi naitwa Victoria Patrick, natokea.